Kaka, kaka, mambo. Hello, mambo.
Poa.
Za kazi?
Safi.
Naona uko napambana. Sasa sikia, mi nimetokea kuvutiwa na wewe kwanza the way ulivyo. Hivi unaweza ukawa my Valentine wangu siku ya kesho? Namaanisha kwamba unaweza ukawa na mimi siku ya kesho. Sasa sikia, hiyo hela nilokupa hiyo itakusaidia katika maji tu. Unajua mi nimekufuatilia muda mrefu sana eh? Nimekufuatilia mpaka nimejua sehemu ambazo unakuwa unapaki bajaji, unapooshea bajaji. Usinione niko hapa, nimekufuatilia kitambo sana. Kwa kuwa umekubali kuwa my Valentine Day, sasa nataka nikupe simu. Hii simu ni iPhone 16 Pro Max ikiwa na power bank yake, itakusaidia. Hiyo ni iPhone 16 Pro Max. Fungua, fungua, fungua uone. Fungua, fungua.
Umefungua zipu kama nani? Umefungua zipu? Umefungua zipu kama nani?
Hawa shalom shalom. Na hapana, mimi
We mzinzi, mwashati, weta mchezo wa ajabu.
Mwasherati Mr. Mkazi, nilivyoona shati la pinki najua huyo mwalimu. Oya, sikiliza mzee, oya unatisha sana. Kwanza picha linaanza, mke wa mwanajeshi anakuelewa wewe. Unasikia? Kwanza leo mnaenda wapi na mke wa
Jesus.
Ah, okay, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Sikilize mpenzi wangu.
Ah, mambo. Habari yako?
Nzuri za
Salama, karibu hapa Kitchen Baker.
Okay kaka, hapo una nini?
Yes, niseme tu bosi, hapa Kitchen Baker sisi tuna kila kitu, tuna keki za aina zote, alafu tuna hivi hapa vitafunwa, yani bites.
Ndio. Okay. Aha. Na kuna hizi huku ni nini? Hizi keki.
Hizo hapo ni keki bakery.
Hizi keki ndogo ndogo hizi. Alafu hizi keki hizi hauna keki zile za njano ambazo zinakuwa zimenakshiwa.
Ah, zile za njano kama Yanga zipo bosi.
Eh, niandalie na hiyo moja. Kuna ndugu yangu mmoja ni shabiki. Lakini
Ya sisi tuna kila kitu bosi.
okay, na hii yeah.
Ah, hiyo hapo bei rahisi kabisa. Unataka hivi kufungie?
Nifungie hiyo, lakini pia na juice.
Ah, na juice.
Nataka juice.
Ah, haya juice ya.
Juice hizi ni bei gani?
Ah, hizo hapo juice bei na nili hizo hapo mteja bei ni rahisi kabisa, bei che.
Okay.
Karibu. Yes. Unataka za Yanga au za Simba?
Nipe hizi.
Samahani kama nitakuwa nimekuza. Hii hapa. Hii hapa. Haya.
Ile kule.
Ni sawa na hii.
Hiyo hiyo.
Haya.
Hapo sawa.
Pole kufungia.
Asante. Asante.
Karibuni tena hapa Kitchen Bakery. Sisi tunauza, unasikia keki zote kama una send off boss, samahani, kama una kitchen party, harusi, asanteni, karibu.
Asante. Ndio. Okay, sawa sawa.
Haya. Shem, karibu.
Sawa, asante.
Haya.
Natosha, natosha kaka.
Haya Shem. Sema jamaa amepata jiko aise, bonge moja la mtoto, mtoto mzuri, mtoto namba E. Niache tamaa. Kikubwa nimepata namba yake, lazima ingie kwenye ustani.
Kuna keki niliiona hapa. Kuna keki niliiona hapa. Unajua hii keki ni nzuri. Nachopenda nitaparudia, napafahamu hapa.
What be this? What be? What be this?
Always me?
Nasema bwana, mama ana deni bwana. Unasikia kila kitu mama ametekeleza, unasikia? Kwa hiyo mama ana deni bwana. Sasa nikwambie mimi kwenye huu hapa habari bwana.
Ah, habari mbaya.
Mimi hapa ni dalali bingwa bwana, unasikia? Mzigo ulioniagiza mzigo umefika, unasikia? Na mzigo wako huu hapa bwana, unasikia?
Hiki nini dala?
Wewe kwani ulikuwa unataka nini?
Ndege.
Sasa huyu hapa si ni ndege, na huyu hapa ni ndege ambao Nuhu alimtuma kule akaangalia kama hali ni shwari, na huyu ndege nimemtoa Yerusalemu bwana.
Hivi kuna akili kweli humu dalali? Wewe humu ndani. Yaani tukatangaze trilioni 200 kwa sababu ya ndege kama huyu.
Kwani unataka nini bosi?
Ndege.
Sasa ndege si ni huyu?
Nilitaka ndege ya kivita kuelekea Kongo, Misri, huko wapi huko Somalia kwa ajili ya kupigana vita. Sio ndege huyo mnyama.
Nisikilize bwana, mwe mleleza maelezo bwana, tukutane mwezi ujao bwana. Wewe ukasema dalali, mimi nataka ndege, mimi nikajua nataka ndege huyu hapo bwana.
Kazi inaenda kunishinda kwa sababu yako.
Na hii hapo trilioni uliyosema ndio hii hapa nimechukua, nimesafiri Yerusalemu.
Ndege ya trilioni 2.
Ndio nimeenda Yerusalemu, nimeenda Egypt huko kwa ajili ya kutafuta huyu hapa ndege. Na huyu hapa ni ndege ambayo nimekuta Yerusalemu. Na huyu hapa ni ndege ambaye ni white malaika.
Ambini watakuwa.
Wewe kiongozi, mimi mwenye maelezo bwana, tukutane mwezi ujao bwana. Halo. Unasema hiyo hapo shule niliyopeleka mtoto wako bado haijafunguliwa, ipo kwenye ujenzi. Inafunguliwa mwakani. Sasa mama, hata ikifunguliwa mwakani mtoto wako ndo atakuwa kwanza bwana. Yaani mtoto wako ndo ataizindua bwana, atapewa cheo bwana. Atakuwa Montres na Monta Focus bwana.
Eh, why always me?
Yes, habari. Sasa samani bwana, unasikia? Nilikuwa nasemaje? Nitumie hapo milioni 30 leo, nataka nijienjoy tu, ni fly tu eh. Alafu kingine bwana, nilikuwa nauliza hizo V8 ambazo niliagiza zimefika bandarini, V8 zangu hizo hapo tatu. Eh? Ah, okay. Sasa sikia, kuna private jet moja hivi Trump anataka niuzie, nataka nikaende kuangalia kama je ni nzima. Eh.
Umependa nini?
Eh.
Kingine?
Dada samani. Kwa nini unamwongelea hivi kwa sauti kubwa?
Huyu hasikii vizuri mpaka upayuke. Eh. Kwa hata ulichokuwa unakiongea sasa hivi hasikii, hata ukimtukana hasikii.
Huyu asikie? Toka hapa wewe.
Hasikii. Umeona?
Haya. Okay.
Unataka ngapi?
Asikii.
Hasikii. Ehe.